Naomba nimkaribishe mwakilishi wa Jumuiya ya Kiislamu. Pamoja na hayo, tumepokea salamu za rambirambi kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Ulama, Shehe Hamisi Mataka, lakini naomba jamii ya Waislamu walioko hapa atupatie salamu kwa niaba ya Waislamu wa hapa kwetu Tanga. Karibu.
Assalamu alaikum. Bishop Anthony Mathias Banzi, an eulogy from my community and myself as well. He showed deep and great respect to my late father, Mohammed Hussein Noorbhai. His noble life, Bishop Anthony Banzi showed love to all. His respect through his smiles and teaching of godly love never ceased to his flock. To him, every human was a true friend. He prayed and included us all. I had paid many courtesy calls to his residence and once only to his honorable office. We had met at many times. During our mobile conversations and at many meets, he gave me deep feelings of being my parent. His love of God and to spread the love of God. He was and is an exemplary and outstanding, I cannot say personality, because to my heart, he is a friend that I'll miss him so much. I had asked him many years back, I had wished to read a good book because I love reading good books. The Bible with meanings at its side. He gave me the only copy to me to read. Many days and months passed, he never asked to be returned. One day I respectfully said to him, Mheshimiwa, I have to return. He asked, have you finished? I replied, I'm only at 1/8 of it and I find it will take me years. With a great care he had handed to myself, I respectfully returned it. Our friendship blossomed with prayers. Many will miss him, but the solace to us is he is in the kingdom of Almighty God. May we all pray to Almighty God to rest our beloved in peace. Rest in peace, my beloved friend. God bless him.
Wasifu uliotolewa na mwakilishi wa Waislamu hapa Tanga ameanza kwa kuonesha jinsi gani Baba Banzi alikuwa karibu na familia yao, hasa baba yake, na akaonesha jinsi gani Baba Banzi alivyokuwa na upendo wa kimungu ambao umemgusa hata yeye binafsi, na wameweza kuwa na mahusiano ya karibu na kutembeleana, na hivi aliguswa na namna ya maisha yake, na anasema kwamba kweli tumepoteza mtu wa muhimu, lakini tufarijike tu kwamba yuko katika ufalme wa Mungu. Na amesema alimuonesha jinsi gani kitabu cha Mungu Biblia kilivyo na makuu mengi. Tuhitimishe kwa kusema hivyo.